Mheshimiwa, karibu sana. Kile ambacho huwa unatusisitiza kila siku kufanya hili tamasha likae kwenye level zake zile zile, ubora ule ule, ndicho ambacho sisi huwa tunakizingatia kuanzia stage mpaka venue zenyewe ambazo huwa tunapenda kutumia. Mpaka sasa hivi maandalizi naona yako 99.9%. Lakini pia habari nyingine ambayo sijui ni ya kushtukiza au sijui ni nzuri, tiketi zimeshatuishia. Kifupi ni kwamba sehemu imeshajaa, kwa hiyo hatuhitaji tena mtu mwingine kujaa humu ndani tukaleta madhara. So pia niendelee kushukuru kila ninapokuona kwa namna ambavyo huwa unatukimbilia kila tunapokuhitaji. Tunajua una majukumu mengi. Mheshimiwa Rais amekukabidhi ile eneo na eneo lako nafikiri ndo sisi. Kwa unapotokea hapa na kutusapoti hivi, nafikiri sisi tunafarijika sana. Kwa niaba ya marafiki zangu wote, wanamuziki wote, wana michezo wote, sisi tunasema asante kwa namna ambavyo unajitoa. Tunajua una majukumu mengi, lakini unatukimbilia daily.
Ndugu zangu waandishi, mimi moja ya mambo ambayo nilikuwa namsisitiza Bwana Hamadi hapa na waandaaji wenzake ni kuhusiana na kuchunga ubora wa jambo letu hili. Bongo Flava ina historia na tunataka shughuli hizi ziakisi kote ilikotoka na tuipe hadhi na heshima ambayo inaistahili. Moja ya mambo ambayo nilikuwa na ndio maana nafikiri amelisema na nilikuwa nalisisitiza sana ni kuhusiana na kutojaza kupita kiasi, kwamba tukishafika ile idadi ambayo tulikuwa tumeikusudia basi lisimame hapo hapo. Lakini pia watu wakiwa wamelipa pesa zao, kwa mfano wamenunua meza, wahakikishe wamepata mahali. Yani asije mtu akahisi bana unaweza ukanunua meza na usipate sehemu ya kukaa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo watu waje kuburudika kweli, wasanii wako katika kiwango cha kutosha. Toka asubuhi kumekucha natembea na Dudubaya ili kuhakikisha apigi cheupe kuhakikisha ubora wa show. Na bado nimesisitiza aimbe mwanzoni hapa, lakini bado ana shughuli nyingine kesho Yanga Day. Kwa hiyo hatapiga cheupe mpaka kesho, ameniahidi. Na huyu ni mwanangu, akisema amesema afuti. Kwa hivyo mimi niwakaribishe wapenda burudani wote wa jiji la Mwanza na pengine maeneo mengine ya karibu, mikoa ya karibu, mikoa ya jirani ambao unafahamu wako hapa kuja kuburudika. Tutahakikisha viwango vinakuwa ambavyo wanavitegemea na zaidi. Yaani kile ambacho unakifikiria kichwani kwako, ukija hapa utakuta tumeenda juu ya hapo. Wasanii watakuwa katika kiwango cha kutosha, utaratibu wa kuingia na kuketi utakuwa mzuri, ulinzi utakuwa wa kutosha, na shughuli nyingine zikiwamo huduma humu ndani tutahakikisha hazina changamoto yoyote. Niwakaribishe sana na I can't wait kuwa na burudani hii hapa Mwanza. Asanteni. Kwanza wakati nakuja mchana huu hapa, yani wakati nakuja safari hii hapa, sikuwa naamini kwamba tutaweza kuwa tumefika 99% kama ambavyo ilikuwa. Nilikuwa najua bado tuna vitu vya kufanya. Lakini hapo ilipokuja, yani ni vitu pa shughuli imeisha. Lakini pia utaratibu, maana yake hata setup ya hapa inaboresheka kutoka ile setup ya show ya kwanza. Unapata nafasi ya kujifunza kila tukio linavyopita, na naamini shughuli itakayokwenda kuwa ya tatu itakuwa bora nayo kuliko hii. Ndicho ambacho tunakusudia. Kila moja iweze kuwa bora zaidi ya iliyopita, watu wapate burudani ambayo wanakuja kuifuata. Njooni leo muone na rap kweli. Leo nachana kweli. Niko serious.